Karibu sana PB mzee wangu.
Ah, unyama.
Bwana, hili ni sala hip hop. Hivi wewe ushawahi kushoot video ya hip hop? Ukiwa kama director nambari uno.
Ipo ya Runya, ya Runya.
Ipi? Ipi?
Runya. Ah, kitambo.
Zamani za kale. Kwa hiyo kwenye video zako noma sasa hivi hadi wewe unakuwa director kwa sababu tuzo ya mwisho wewe ndio umechukua kama director bora wa mwaka.
Zamani.
Kwa director bora wa mwaka hujashoot video hata moja ya hip hop.
Ya, bado.
Shida nini hapo?
Labda nafikiri Billnass ni msanii wa hip hop, sio?
Billnass.
Eh.
Uona muonaje?
Nimeshuti video ya Nenga. Ah, ila mziki ile sijui kama ni hip hop. Nimeshuti. Nimeshuti yeye na Mbosso.
Sile na Mbosso.
Yeye na Mbosso.
Yeah.
Okay.
Ah, ile si ile.
Ile ambayo Nenga amenyoa upara ile.
Mnahitaji ile?
Ile sio hip hop ile.
Ile sio hip hop eh?
Sio hip hop ile.
Basi tuiache hapo hapo.
Sasa unadhani kwa nini watu wa hip hop hawakucheki au wanakucheki uko busy?
Nafikiri timing zinatofautiana.
Kwa mfano kama nani ashakucheki ili mfanye kazi wa hip hop?
Nafikiri brother Joe ashancheki.
Okay.
Yeah, nafikiri Joe ashancheki. Yeah. Nafikiri ni wengine nasahau, lakini wapo wengi.
Mwingi. Oh, yeah, watu wa hip hop wengi tu wanakucheki, lakini wewe kwa nini unahisi ratiba zako kwa watu wengine, miziki mingine ziko sawa, lakini kwa watu wa hip hop kidogo unakuwa kama unatingwa hivi? Inakutokana na nini hiyo bwana Fole, eh?
Au furusi. Furusi la hip hop dogo.
Folex.
Hamna, watu wana mafurusi wewe. Yeah, mimi nafikiri timing zetu zinatofautiana.
Yaani ndio tofauti yani kwa watu wa hip hop tu.
Ndio maana Nenga kabahatika.
Yani kwamba ukisema timing tudadavule vizuri, ni kwamba wakikucheki unakuwa una shoot videos za kina Zuchu na Diamond na wengine, ama wakikucheki unakuwa wewe hutaki kushoot videos za hip hop kwa wakati huu?
Unajua. Anakuwa na kazi nyingine. Inaweza kazi nyingine.
Ah, alright.
Pia muda mwingine furusi. Nayo inatokea bwana, budget inayokuja na mtu kwa bwana hajajipanga kwenye kuwekeza kwenye project hiyo.
Ah. Ili ushoot video ya hip hop kali inabidi msanii wa hip hop andae shilingi ngapi?
Sasa kwangu mimi video stamki tu kwamba kiasi kadhaa kiasi kadhaa. Ni concept ndio inaleta budget.
Alright.
Yeah.
Kwa wanakuja na concept ambazo zina budget kubwa ila wana furusi dogo.
So furusi dogo, hawako tayari kuwekeza kwa muda huo.
Kwa shida ni kwenye kwa muda huo kinachotakiwa kufanyika ndio huwa hakiendi sawa.
Ah.
Hakiendi sawa. Lakini watu wana furusi.
Alright.
Si ndio? Kwa mfano goma gani la hip hop ushawahi kulisikia ukasema kabisa bana ili chupa ili ningepewa mimi, yani ili goma audio lilivyo ili wangenipa mimi nilishoot ili tungeongea habari nyingine sasa hivi.
Yeah. Kiukweli mimi sijawahi kutamani kazi ambayo hainihusu.
Kweli? Asio kwamba chupa ameshoot mtu, yani ni ngoma wewe umeisikia tu audio ukaitengenezea imagination yako kwamba hii mimi ningeipeleka kwenye upande wa visual ingekuwa noma kabisa, though yeye hajakucheki wala hamjachekiana, yani ulivyoisikia tu ukapenda yani.
Kabisa. Uzuri wa ngoma ya hip hop ambayo naipenda nayo video ilikuwa noma, kwa hiyo aliitendea haki.
Ipi?
Nafikiri Commando.
Ile Diamond.
Komando ya Jinako ile hip hop ile?
Yeah. Sijui. Yeah.
Ile sio hip hop bwana.
Sawa, na
Ni hip hop bwana, hip hop.
Hip hop zako mbona Fole zina mashaka? Hip hop gani?
kuna msanii gani?
Kwani Fole wewe hip hop unaijuaje? Kwa sababu unanitisha. Yaani ile komando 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 wanangu
Kwani
Ndio hip hop ile.
mimi ni nene komando. Komando nini komando?
Ndio hip hop ile.
Ndio hip hop hiyo.
jamani, Jika imbaje?
Kamfumo kametoka na
Abati, abarweda.
Sasa hiyo ni singeli.
Ah, hapana. Hilo piano hilo. Ile piano bana.
Basi kwangu mimi ndo ngoma hip hop ambayo ni naipenda ya mwaka jana nafikiri.
ngoja kwanza, walikwambia ni hip hop.
Ngoja kwanza msikilize Femi.
Mimi namfahamu kama msanii wa hip hop G.
Ngoja kwanza.
Ah, kwa sababu ni msanii wa hip hop.
Aha, ila
Though yeye alisema sio msanii wa hip hop, wametumtoe.
Sifahamu.
Ndio yeye alisema hivyo.
okay.
Kwa maana hata ile uimbaji ule sio wa hip hop. Kwa sababu alisema sasa hivi kwenye hip hop yeye alishamaliza. Kwa sasa hivi tumpokee upande huu ndo anaanza upya sasa.
Ambao upande upi?
Ndo huu wa Bongo Flava.
Basi. Kwani hip hop sio Bongo Flava?
Hip hop sio Bongo Flava. Zamani ilikuwa hivyo, hip hop ilikuwa ni Bongo Flava, lakini since walivyoonekana wabana pua, hip hop wakajitoa.
Wakasema hapo ya nini si.
Wakasema asiye wala.
Kwani
Wakajilimuvu, ibakia wabana pua vyao na hip hop kivyao.
Okay.
msanii gani wa hip hop Bongo unatamani kufanya naye kazi? Ushoot video zake kama ikitokea karekodi and stuff.
Wasanii wengi ya nafikiri kwa sasa labda nani Lunya napenda video zake.
Wewe unamwonea sana Lunya. Toa Lunya, toa Jumakini, toa Fid Q. Nitajie msanii mwingine ambaye.
Lunya, by the way Lunya si ushawahi kushoot naye?
Yeah.
Mlienda hadi South ile.
Yeah.
Sasa hawa ambao hujawahi
Kitambo.
Oh, no, hawatoe.
hawa. Tukiongelea watu wa hip hop mkubwa tunaongelea kina Nikki Mbishi, tunaongelea kina One Thing Credible, tunaongelea kina P Mawenge.
Unamjua kadi nyekundu, unamjua kadi nyekundu, kadi
Unaelewa? Kina Kado Kitengo, ndo hao tunaongelea kakaangu, watu wa hip hop. Kina Wakazi.
Watu wa hip hop.
Kadi nyekundu.
Mimi ubaya kingine, mimi sio mshabiki sana wa hip hop. Kwa hiyo hata kuwafahamu unaweza kujua nyimbo lakini kuwafahamu wenyewe kama wenyewe ni changamoto.
Ila
Mimi nitawafahamu wale wakubwa kina Roma, wenye majina.
hao nilokutajia wafahamu.
Nikki Mbishi,
Namfahamu.
P the MC Mawenge,
Namfahamu.
One Thing Credible.
One Thing Credible.
Namfahamu.
Chekundu chekundu.
Kati ya hao
Kadi nyekundu.
Chekundu chekundu namfahamu.
Hapana.
waliokutajia ni Kimbishi, One The Incredible, na nani mwingine nimemtajia?
P Mawenge.
P Mawenge, Wakazi, Disaster. Hakuna hata mmoja ambaye ametamani kufanya kazi, kushoot video zake.
Kwa sababu nyimbo zao zingine nazipenda. Kwa hiyo natamani nisiwe moja.
Nani haswa hapo?
Niki ya.
Ni Kimbishi.
Flow zake zinanifurahisha.
Kwa shida kwa manake nachotaka kuondoka nacho hapa ni kwamba Fole asilimia nyingi hatukutani na video za madirector wakubwa kama nyinyi, kwa maana ya wewe kina Anskana. Anskana alipiga piga katikati pale, kina director Kenny, kina Majagi, hatukutani na video za hip hop kutoka kwenu sana sana kwa sababu labda ya uwekezaji wa hip hop kwenye upande huo wa vision ndio unakuwa mgumu.
Yote nafikiri ni majibu. Yote inawezekana ni majibu sahihi au sio sahihi, lakini kwa upande wangu mimi muda mwingine ni furusi, inaweza kuwa ni changamoto kwangu mimi kwa sababu ya wazo naloweka kwa msanii. Msanii anaona kwa muda huu sipo tayari kuwekeza kwenye hii kazi. Kwa hiyo next time tutafanya.
Sure. Si ndio?
Yeah.
Ni hauwezi hata kumbless labda mtu wa hip hop mmoja ukaamua kumbless tu bwana, nikupigie tu chupa tuondoke. Yaani kwamba umeona sasa, sikia, for the love of hip hop. Bwana yeye sikia Dizasta Vina upo wapi? Nipe goma lako moja tuondoke.
Yeah.
Nafikiri kwa muda huu siko kwenye engo hiyo. Yaani umenipa idea mpya, kwa hiyo naomba nikaifikirie.
Kuna mwanangu anasema da wazee mlivomtaja kadi nyekundu mmecheka sana. Pole amuelewi huyo mtu.
Da, no. Inabidi waanzie walipo sasa hapo.
Leo mtani. Inabidi wazie walipo.
Wamjue.
By the way, kwa mtu ambaye haelewi nini ambacho anafanya kadi nyekundu, Kadi Nyekundu sasa hivi ni mtu ambaye anafanya kazi airport pale. Ni engineer uwanja wa ndege pale. Ila ni rapper. Kadigo huyo bana, yani hatari kabisa. Ndio yule ambaye Ankila alisema ukitoa mimi na kubanda kutoka Mwanza, Kadigo ndo rapper best. Ushaelewa eh?
Bana, ndio hivyo sasa. Kwa sasa ndio hivyo, inabidi Fole mwanze kubless upande wa hip hop. Inabidi tuinue hip hop. Hip hop kwenye upande wa visual kwa tuioni sana. Uwekezaji, madirector hamtaki kushuti, watoa hela hawataki kuweka kwenye hip hop. Yani hip hop imekuwa kama mtoto yatima fulani hivi, yani ambao waone wana makukaza wenyewe kibabe tu yani.
Na singeli tuihitaji.
Singeli? Singeli washajipata.
Singeli mnakunjua.
Wewe madude mangapi ya Divoice unabonda?
Singeli mnakunjua.
Majagi anapiga madude ya Dulla Makabila kila siku rafiki yangu. Singeli yani sasa Singeli ishaondoka. Yani imagine Singeli imekuja kuthaminika kuliko hip hop sasa hivi rafiki yangu.
Hali mbaya.
Kweli hip hop tuipambanie sana. Sijui tuifanyie kitu gani kaka? Tufanyeje watu wa hip hop wawe kwenye line hivyo upande wa visual kila kitu? Tufanyeje hapo?
Oh, mimi nafikiri mimi sio mchambuzi sana wa muziki.
Nakuelewa, lakini najua kuna namna unaweza ukaiona kwenye upande huo ambao wewe ndo umebobea sana upande wa visual, ukaona labda watu wa hip hop wakafanya kitu gani labda.
Wa vision. Oh, mimi nafikiri wachanganye, unajua waangalie watu wanaoletea muziki wanataka nini. Oh, so Gen Z wana muziki yao wanaitaka.
Ndio.
Ndio hii inayoimbwa mnaosema sio hip hop.
Si ndio?
Mimi nafikiri wakiswitch huko wanapotaka itakuwa ni rahisi sawa kuingia.
Kwa hiyo watu wote tuswitch.
Kwa ndo
Kwa hiyo inabidi wa switch.
Kwa
kwa switch.
Wasing'ang'anie kule kugumu.
mwanangu
Maisha ni magumu ndugu yangu. Kwa hiyo watu wataka vitu laini kidogo.
kwa mwanangu Nikki Mbishi ya switch.
Kama itampendeza.
Aanze kupiga mistari kwenye biti za power ni power power unju.
Amaji.
Ndo mtawaelewa vizuri, lakini hata wakiswitch Unaona wakiswitch watakuja huko ambako tunaona sasa hivi labda upande wa Bongo Flava kama imekuwa wamejipata sana kwenye upande wa visual kuweka hela nini, wakiswitch inaweza kaa hivyo, au kwenye ule ugumu wao, ugumu ukiwekezewa hela hauwezi ukawa ugumu kweli.
Mimi nafikiri wakiswitch urahisi utakuwa kwenye biashara yao kuuza, kwa sababu hapa walipo kwanza inauza kwa kama hao wengine. Na kuuliza swali wewe,
Nasikia wanapiga hela lakini.
Wanapiga hela kama Bongo Flava. Kama ni hivyo basi wasiswitch. Kama na wanaingiza kwa kiwango kama cha Bongo Flava wasiswitch. Ila mimi naamini wakiswitch wakija kwenye Bongo Flava inaweza kawatengenezea hela ya kuweza kuafford vitu vingi zaidi.
Jamani, kwani ndo hamna uhitaji na hip hop kiasi hicho?
Kwa hiyo hip hop tunaua. Kwa hiyo inabidi tuue hip hop.
Director mkubwa. Kuwa wazi no, kuwa wazi.
Hip hop inahitajika, lakini miaka nayo inakimbia.
Inakimbia.
Kwa hiyo muziki unahitaji pia kuboreshwa. Kwa hiyo ni muda wa kuboresha zaidi. Sio kwamba waache kabisa, inawezekana flow beat ikawa ya singeli ila flow zikawa za
Okay, cool.
Za hip hop.
hip hop. Kwa hiyo ndio jinsi ya kuboresha.
All right.
Sasa hivi si muziki umebadilika, sasa hivi vidaruso vingi wakina Rema wametuletea muziki vidaruso.
Bita Si ndio?
Nyimbo kama 6 zimetoka hapa ni vidaruso tu. Yeah. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kuboresha muziki nadhani.
All right. Director, hivi pale kwenye show ya Zuchu Chan Kenya, wewe ulikuwa na majukumu gani?
Oh, mi chani sikuwepo.
I mean, Yanga.
Ya Yanga Day.
Yanga Day. Oh, mimi jukumu langu ilikuwa ni kuhakikisha set za Zuchu zinaenda kama zilivyopangwa. Yaani ndio jukumu langu. Mimi nilikuwa ni kwenye upande wa set za Zuchu na performance iende kama ilivyopangwa.
Okay. Okay. Kupi kuna kwa kugumu, kudirect video za Zuchu ama kudirect show yake?
Kila kazi ina ugumu wake, lakini kwa ile nitasema ni ngumu kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza.
Oh.
Ama yani ni mara yangu ya kwanza kwake yeye. Angalau kama mara pili nishafanya before ya Mbosso Simba Day. Kwa hiyo kwa yeye ilikuwa ni siku ya pili na
Lakini ya kwanza.
Kwa hiyo ulifanya matukio mawili ndani ya siku mbili.
matukio mawili ndani siku moja. Tena sina experience nayo sana.
Sasa tuliongelea issue ya umeongelea issue ya Mbosso hapo. Tulikuwa tunaongelea ile video ambayo Mbosso alitengeneza kama opening ya show yake ambayo ulishoot wewe.
Yeah.
Ilichukua kama dakika 3 hivi kukamilisha ile video. Yaani kwa ilivyotengenezwa ni video ya dakika 3 ukiangalia tu mwanzo hadi mwisho. Ili cost gharama kiasi gani? Kwa sababu watu wameanza kuichukulia kwamba hivi kwani Bongo Movie hawatupagi ma action kama haya? Mbona kama jamaa ameweza dakika 3 hizi zimekuwa balaa hivi?
Yes.
Bongo Movie mbona waletagi hivi? Imekosti muda gani kuiandaa ile intro na gharama zake zimekosti kiasi gani?
Muda mrefu, sababu wazo kama wazo tuliliandaa miezi mitatu nyuma.
Wale Mad Max.
Yaani ile wazo kama wazo kwamba inabidi tufanye kitu gani miezi mitatu nyuma.
Wazo kama wazo. Ndio.
Kwa hiyo tukaanza kulipanga.
Kwa miezi mitatu nyuma mlikuwa mnajua kama Mbosso ana perform Simba Day?
Yeah. Alikuwa tayari ana booking hiyo kwamba itabidi ya perform shughuli fulani.
Anajua.
Kweli.
Sio, umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo tulishaanza kutafuta idea kadhaa. Kwa hiyo na yeye akaniletea idea 4. Ipi hapa itakuwa noma? Kwa hiyo mimi nika suggest hii itakuwa noma ya Madi.
Hiyo ya Mad Max.
Sijui unasema, mimi sijui ni Madi Max. Sijui unasema.
Au ulikuwa unahitaji?
Si ndo wale mazombi zombi wale?
Kuna ubaya, kwani kuna ubaya si mazombi zombi?
Ya tuiseme ya Simba Day, useme Madi Max.
Sawa.
Ya Simba Day. Kwa hiyo mimi nika suggest ile. Yeah. Kwa hiyo kwenye kuishoot kama kuishoot kwa sababu ya ubize wa msanii kiukweli. Ilitumia ratiba ilikuwa inabidi shoot siku moja kwa ratiba yake. Ila kuishoot tukajikuta tunashoot ndani ya siku 3.
Du.
Ashoot leo anasafiri, ashoot leo anasafiri. Unajua kachangamka sana miezi hii mitatu minne.
Si ndio?
Kwa hiyo kumpata ni shughuli.
Kawa moto.
Ndugu yangu njoo tushoot, tunafanya kumbembeleza tena. Yeah.
Hivi
Kwa nini miezi mmetumia siku 3?
Yeah.
Gharama zimekosti kama kiasi gani hivi kukamilisha ile lote project yote ile, yani hadi video tunakuja kuiona ile yale zile dress code, rangi zile, kila kitu, yani amna imepotea kama bei gani hivi?
Kwa mimi binafsi kwa nilicholipwa nimelipwa hela ya video.
Bana.
Hela yani kama na shoot video music.
Sawa. Milioni, maana milioni 20 30 huko.
sasa ni shilingi ngapi?
Utajua yani hiyo ni rich ni wewe. Ila angeamua kuiwekeza ile hela kwenye album, angeshoot album zote, video zote, Aviola, Power, kila kitu, na hela ingebaki.
Kwa hela ambayo ulilipwa.
Kwa ila uloshoot ile clip
Gharama ya ile clip ya dakika 2 na ile ingebaki. Amini hivyo. Na sio kwamba ni video ya kawaida, ni video ambazo zenye level yake A list.
Wewe kwenye kuandaa production yako, achana na kilichobaki mfukoni, ilikukosti shilingi ngapi production tu? Nadhani hii haikuingilii sana kwenye privacy yako. Ile production na nini kila kitu kilikukosti shilingi ngapi?
Sasa ndo umeingia kuna
Kuna inayobaki ambayo wewe sitaki kuijua, hiyo ni yako. Nataka nijue field pale uli invest shilingi ngapi.
Ni hela nzuri ambayo nimekuja nayo hadi hapa. Naamini hivyo.
Sasa hii imebaki, mimi nataka uloiacha.
Ndio hiyo, yani amini ni mzigo mkubwa. Yaani hela ambayo ipinge ingemalizika kushuti.
Kwa uwekezaji wa ile video moja alikuwa na uwezo wa kushoot video za EP yake yote.
Yote ambazo ziko ngapi? 7.
Ziko 7.
Na hela inabaki.
Power umeshoot wewe.
Yeah.
Kwa hiyo unajua thamani ya video ambayo umeshoot ya Power na unajua thamani ya video nyingine ambazo labda anaweza akawa ameshoot kwenye EP. Kwa maana yake ile video moja imegharimu hela nyingi, na tunavyojua video kama ya Power ile hamna hamna unaweza kaambiwa labda imetoka milioni 30 hivi. Ukipiga hata 30 mara 7 ni kama milioni 210. Kwa hiyo ile video ya dakika 3 inaweza kawa imepiga kama milioni 200 nayo.
Na hela imebaki.
Ni hela imebaki. Sema watu wameinvest sana. Unajua unapofika unashuti kitu cha dakika 2 kwa shilingi milioni 210 na hela inabaki. Maana yake tunaenda kwenye milioni 250 hapo, which sio mchezo.
Kwa maana yake Bongo Movie tusiwalaumu kwa sababu kama dakika 3 umeshoot milioni 200 lisali moja sita kwa mabilioni au Bongo Movie
Bongo hapo mpaka Bongo Movie hawawezi. Hatusiwalaumu.
Mimi nafikiri inawezekana wanashoot lakini sisi hawajapata time ya kuonekana au sisi hatujafuatilia.
tutawaua. Kina Mkojani wataishije?
Inawezekana vitu vya staili vile vipo lakini una uhakika?
Havipo. Mimi naangalia sana mambo. Tena movie za action za Bongo nazitamani kwa kuona nishaangalia kina Agent Bavo wote au unawajua wewe wanaopiga piga ngumi, misukosuko part 1 hadi 10 zote. Hakuna video ya action ambayo ina quality ile. Unajua pale tunaongelea quality, tunaongelea shot, tunaongelea kila kitu.
Tunasema lichi usinene ukamara utaletewa movie hapa. Watu wamefika movie.
Hakuna kaka.
Au ushawahi kushiriki movie yenye bajeti kubwa kuliko ile ambayo umefanya?
Hapana, mimi sija kushika movie yoyote
Haujawahi kushiriki?
Video
Video?
zenye budget ile. Ipo iliyopitiliza.
Ambayo ni ipi hiyo?
Ipo koma 7 ni
kwa masa ulisema milioni 500.
Kwa masaa.
ilipitiliza.
Ilipita milioni 500. So tano, sio 500.
Kwa hii hapa ile intro ya kwenda Simba Day ambayo ile inaweza kawa ndo ina price namba 2 baada ya Komasava.
Sijajua kwa sababu kuna watu nao wana project zao zingine.
Ako kwa wewe hapo atuongelee wengine si wa nini si hao wengine.
Kwa wewe.
Sababu itabidi sasa nikae chini tena sababu kuna mavideo ya antenna, kuna tofauti tofauti. Yani inabidi sasa nikae tena chini nikwambie lichi hii ni namba 1, namba 2, namba 3.
Alafu mwanangu.
Sababu na project ambazo zipo ndani ni za hela nyingi pia.
Alafu mwanangu wewe umewezaje kuaminiwa na watu? Kwa sababu tayari kuna kibongobongo Mbosso katoka WCB lile sekeseke. Leo ukae Simba Day, kesho ukae kwa Zuchu. Kuna unafiki unaweza katokea. Kuna muda mic zinazima Mombasa. Sasa sijajua wewe uliwezaje unaaminiwa kabisa kwamba ongoza mchongo wa Mbosso, toka kaongoze na mchongo wa Zuchu. Alafu Simba Yanga.
Mimi nafikiri professionalism ndio ambayo imetumika hapa. Yaani hakuna chochote ambacho kiliendelea katikati ni zaidi ya tufanye kazi. Hakuna A wala B katikati hapa. Kwa hiyo mimi ni mtu wa huduma tu, nimefuata bwana na mgonjwa huyu hapa muhudumie. Siri ninazo mimi. Yeah.
So kati ya zile performance zote zilienda viral sana. Mbosso kwa nafasi yake alikalisha, Zuchu kwa nafasi yake alikalisha. Zote zikawa zinaongeleka at the same time. Bwana huyu akaua, huyu kaua. Kwenye muda ambao wewe ulikuwa katikati hapo, kwa sababu umehusika kwenye maandalizi ya show ya Mbosso, umehusika kwenye maandalizi ya show ya Zuchu, Yanga Day na Simba Day. Kwenye muda huu ambao zinaongeleka kuonekana nani kaua kuliko mwenzake, wewe ulikuwa upo katikati hapa, ulikuwa unaona vitu gani mbele yako? Kwa sababu wewe ndio umehusika kwenye maandalizi ya haya majambo yote sasa. Wewe ulikuwa upo mapokeo yako yalikuwa yana feel aje kwamba jamaa kwa sababu kwenye ushindani wa sehemu mbili kuna moja inaonekana labda ilikuwa noma zaidi kuliko mwenzake. Ulikuwa unaonekana labda huyu ulimpendelea sana au huyu ulifanya hivi sana.
Kabla kwa mimi kabla mtu hajaongea hivyo, nilikuwa natamani sana nijue yeye timu gani. Mtu anaongea ni wa Yanga, huyu anaongea ni wa Simba. Kwa hiyo nilikuwa naamini huyu Simba na Yanga tu. Yeah.
Kwa ilikuwa nomo.
Kwangu ilikuwa normal. Easy.
Ilikuwa
Wote tumeua, kila mtu kaua kwa nafasi yake.
comment ya Diamond ilikuwa ni nini baada ya mmemaliza na Zuchu pale? Kwa maana kashaona kilichofanyika kwa Bwana Mbosso, kaona na ambacho kafanya Zuchu. Nataka tu nijue Simba alikwambia nini, kwa sababu kama team lazima muwe na hata postmortem baadaye ile mnajadili bwana tulifanyaje.
Sijai kuongelea hilo na mkuu, yani sijai kuongelea na Simba, ni sijai kuongelea hilo.
Si ndio?
Yeah, kabisa.
Zuchu yeye alisemaje au management yake?
Baada.
Tumeua, ikuua tumeshaua. Yani show ilikuwa noma sana, noma sana.
Wakati mnashoot ile intro ya Mbosso, kuna ajali ngapi zilitokea? Na ile alikuwa ametupostia pale ilikuwa ni ajali kweli ama ilikuwa ni prank?
Kiuhalisia ndio ilikuwa ajali mbaya kutokea.
Oh.
Yeah, hiyo ilikuwa ni ajali serious kwa sababu alishoot take ya kwanza akaloa, take ya pili akateleza, kwa hiyo alijigonga kweli pale. Na tukajua ha atakuwa kavunjika huyo mtu.
Do.
Hakuvunjika?
Ya, cha ajabu akatuuliza vipi mmepata? Au turudie? Kwa
Mrudie tena?
Ila ninyi huku mlitishika.
hiyo yes. Na ugumu wa ile scene mimi niligoma asiruke kwa sababu alikuwa hajui kuogelea. Mbosso ni hajui kabisa kuogelea kabisa.
Kweli.
Kwa hiyo yeye ndo aliforce kuruka. Tumebishana karibia nusu saa mpaka giza linakaribia kuingia.
Na mabaharia walikuwa mbali.
Ya, ndio ikabidi sasa tuadi au mabaharia, tutafute mabaharia tuweke na maboya tuweke.
In case of anything.
Yeah.
All right.
Ya, ukiona final, ukiona first cut, nikionyesha material first cut, mabaharia wapo lakini kwenye editing tumewafuta. Pale kuna mabaharia, yani kwenye editing, kwenye maji wapo.
Pale kwenye maji pale.
Yeah.
Na
Mna edit, kumbe mnaweza hata mkapoteza watu baharini.
Alichi mimi nakutoa.